Kwa miaka kadhaa iliyopita, wilaya ya Kiteto ilidorora kimaendeleo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo malumbano ya baadhi ya wananchi pamoja na viongozi wao. Hali hii imefanya shughuli za maendeleo kuzorota kwa kukosa mtu wa kusimamia ambaye angesikilizwa na pande zote kutokana na malumbano hayo.
Baada ya kukamatana, nimemshinda nguvu, nikamtupa kule. Mmoja kautupia mkuki, nikaupiga na fimbo, kaenda kuanguka kule. Tayari wakasema, bwana wewe wahi mwenzangu, mkate mkono.
Tulikuwa hatuyaelewi haya mambo. Mauaji ya kinamna hii hatujayaonaga, shida za namna hii hatukuziona.
Lakini sasa hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji vimekuwa vinatokea ndani ya familia.
Nakumbuka Moloimet kwanza Moloimet alihamasisha watu kupanda miti na kuhifadhi mazingira. Na ni mtu ambaye alikuwa anatembelea, sio kuambiwa tu. Ukimwambia kwamba kuna kitu fulani mbaya pale, hawezi kukurupuka kwenda kukurupusha jambo bila kwenda kumwenyewe kutembelea, kuona kwa kutembelea na miguu yake na kuona kwa macho yake. Ni mtu ambaye anatembea kwa mazoezi. Hakuja hapa na gari, amekuja kwa miguu yake. Na amepanda mpaka kule nyuma mlima, na amepanda mlimani na miguu yake.
Ndoroba anatoka hapa anaenda kufuata asali maeneo ya Kitwai, anakaa wiki mbili ndio anarudi nyumbani.
Tunaomba serikali tusaidie kutafutia eneo lingine la kuweza kuhifadhi wenzetu waliofariki.
Kimsingi, malumbano haya yalihusisha baadhi ya wakulima na wafugaji, ambapo walikuwa na uhitaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kwa hali ya kawaida, wakulima walihitaji ardhi kwa kilimo na ufugaji hali kadhalika walihitaji kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Katika hatua hiyo, mvutano uliibuka kwa wakulima kudaiwa kufanya shughuli za kilimo katika maeneo ya malisho na kusababisha wafugaji kukosa malisho, huku nao wakidai kuchungiwa mazao yao shambani. Wakati huo, mgogoro huo ulichukuliwa kama mzaha na baadaye baadhi ya wakulima walianza kujeruhiwa wakiwa shambani.
Sasa baada ya kilichoacha napigwa siku hiyo, waliochunga shamba na jamaa mmoja Beka ambaye ndugu yake wa Msonde hapa. Sasa kuja kuamkia usiku tukasikia yowe. Baada ya kusikia yowe, tunafika pale kwenye nyumba yenye yowe, tayari maji ile tu kuambia nienda kunywa maji, tayari ndio kuvaana tu. Basi sasa unajua mtu unapopigwa bila kufahamu, sasa ni kazi ya kukinga. Kukinga tu. Wakaona sasa kukinga kule najitahidi, ndio mmoja akaanza kunikamata.
Kwa jina naitwa Wilson Mashaya, mkazi wa kijiji cha Nameno kutoka wilaya ya Kiteto. Hii migogoro ya wilaya hii ya Kiteto ilianza muda mrefu sana, ila serikali iliingilia kati, migogoro ikawa imepungua. Kwa muda huu wa leo wa mwaka 2017 hiyo migogoro tena ikaanza kuzuka kwa upande huu wa kijiji cha Nameno. Tuko tayari tufe kwa ajili ya ardhi yetu. Kwa hiyo naomba serikali kabisa itusaidie kwa hili hapa, kwa sababu tuko tayari hapa tulipo hapa tuko zaidi ya watu 500 wa kijiji wa kitongoji hiki hapa.
Kwa mgogoro huu ulifisha maendeleo ya wananchi Kiteto kwa miaka kadha iliyopita, ambapo miaka ya 2017, 2018 mabadiliko yalianza kujitokeza, hasa pale viongozi wapya walipoanza kusimamia maendeleo. Katika kukabiliana na migogoro hii, viongozi kadha walibadilishwa, kwani walidaiwa kuwa chanzo cha migogoro hiyo na wengine kushtakiwa mahakamani. Kiteto ya leo ni tofauti na kipindi kilichopita, kwani shughuli za kiuchumi kwa wananchi zinaendelea, huku serikali nayo ikiwa na jitihada za kusogeza huduma za maendeleo karibu na wananchi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, Tamim Mahamud Kambona, amekuwa mfano kuigwa katika usimamizi wa miradi kati ya wakurugenzi hapa nchini.
Hawatendei haki. Jumatatu mtakuwa na mhasibu mwingine. Suala lingine lililoandikwa, naona kero ilikuwa nenda.
Rudi baadaye, nenda rudi baadaye, wakati na nyinyi mnatakiwa mfanye majukumu yenu mengine. Tutahakikisha tatizo hili linaisha kwa huyo mtu mwingine tutakayewapatia. Sasa itabidi tuwape mwanamume tuweze na yeye, ili tukitaka kukunjana mashati na mimi iwe rahisi sana, kwa sababu na hata mwanamke inakuwa shida, wanaweza akasema huyu ana jambo lake lingine huko ndani. Suala la watumishi kudhalilishwa, hii kesi nafikiri iko mahakamani, mliona tulivyoishughulikia na tunaendelea kuishughulikia, na tutahakikisha kwamba hakitokei kitu kama hicho tena kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini baada ya kujibu
Kwa miaka miwili sasa, wananchi wilayani hapa wamekuwa wakinufaika na uwepo wake katika usimamizi wa miradi hiyo kama inavyoonekana katika maeneo tofauti. Katika kuhakikisha kuwa kazi hiyo inakamilika, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mhandisi Tumaini Magesa naye amekuwa akisimamia namna bora ya wananchi kuhudumiwa na viongozi wao kama inavyoonekana hivi sasa.
Afisa ugani awape hiyo elimu, watu walime kidogo wazalishe sana, na utakuwa na uwezo wa shamba lako kulipumzisha shamba fulani mwaka huu, ukalima eneo dogo, mwaka kesho ukalima kule ukapumzisha hapa, ukaweka mbolea upande wa pili, tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini ukimuuliza mtu, unamuona mwanamume, unamuona kabisa mume wako anatoka asubuhi, anarudi saa 2 usiku, yuko hoi, mtazaa lini? Kwa sababu mwanamume sasa anaonekana kama yani yuko kwenye haso, yuko kwenye matatizo. Yaani familia inaonekana kama ni shida hivi. Sio kwamba nataka niwatolee maneno makali, hapana. Nataka niwaonyeshe kazi ya mwanamke hapa tunapotoka leo. Kwamba kila mmoja aende kwenye familia yake amshauri tunataka kufanya nini kwenye maisha yetu. Tuna viongozi wa dini hapa. Mtu anataka kwenda swala 5, amelima ekari 200, atapata muda wa kuswali. Anaswali porini kila siku. Anatembea na mswara wake huyu. Unaweza ukashuka chini, unaanza ndio unataka kupiga nani kidogo, nyoka naye amefika hapa. Unaona? Yuko pastor hapa, ametuombea hapa. Waumini wake wataingia kanisani saa ngapi kama wanalima mpaka saa 4 usiku kila siku? Haiwezekani. Maisha haya yanahitaji kufanya kazi ndogo kwa uzalishaji mkubwa na shughuli zingine ziendelee. Una kibanda chako cha duka, upate nafasi ya kufungua jioni. Una habari ya kuangalia watoto wako wamesoma nini leo shule, uweze kuangalia. Unarudi saa 2 usiku, watoto wanaangalia madaftari yao. Kwa hiyo kina mama kuna kazi ya kufanya.
Haya ni machache kati ya mengi yanayofanyika hapa Kiteto.